Shukran. Assalamu alaikum. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kufika hapa leo salama, tukiwa salama. Sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kikamilifu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida. Squad kwa maana ya wachezaji wote wako salama, wana afya njema na wako tayari kwa mchezo.
Karibuni kwa maswali.
Ni timu ambayo ina ubora kila sehemu, ina wachezaji wakongwe. So unapokwenda kukutana na timu kama hiyo, natakiwa na wewe uwe umeandaa timu yako vizuri. Ndio maana nikakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na tutamalizia vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimebakia kuelekea mchezo wa kesho. Nadhani utakuwa mchezo mzuri zaidi. Angalia mchezo ulioisha nyuma, tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini kama ulipata muda wa kuangalia vizuri mchezo, tumecheza vizuri sana, tumetengeneza chansi nyingi sana. Haikuwa bahati yetu ya kushinda mechi ile, lakini wenzetu walipata chansi moja tu, ndio hiyo akaitumia. So tunapoenda kukutana na Singida, tunakwenda kwenye ubora wetu ule. Hatuwezi kusema tunaenda kwa tahadhari, tutawaheshimu Singida, lakini tutakwenda kufuata mipangilio yetu ile ambayo tunaelekezana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hivyo naamini mechi itakuwa nyepesi. Wachezaji kama wawili, lakini nafikiri itategemea na mazoezi ya mwisho ya leo jioni. Tulikuwa na mchezaji Bryson Raphael ambaye alikuwa katika timu ya taifa na akapata majeraha huko, na mchezaji mwingine ni midfield wetu, naye alipata majeraha katika kiwanja cha mazoezi. So tutaangalia ripoti ya daktari jioni ya leo katika mazoezi ya leo. So daktari akisema wanafaa kuwepo kwenye mchezo, basi utaona kwenye mchezo, lakini akisema wanafaa kupewa mapumziko na kuendelea na matibabu, basi tunaweza tukawakosa hao.
Umemtaja midfield lakini haujatutajia ni nani?
Ni Ndala. Yes, Issa Ndala.
Issa Ndala.
Swali. Karibu.
Swala la kujilinda au la kuziwia si swala la mabeki peke yao. Ukisema swala la kuziwia ni swala la timu nzima. Ukisema swala la kushambulia ni swala la timu nzima. Hivyo nafikiri mwalimu ameliona na analifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri ni timu nzima tunatakiwa tuziwie na timu nzima tunatakiwa tushambulie. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho itakuwa njema kwetu.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Azam ambao wanakutazama hivi sasa.
Si wasichoke, wasituchoke, waje watusupport kama ambavyo wanafanya siku zote. Wanaiamini timu yao, wanaifahamu timu yao. Inshallah kuelekea mchezo wa kesho tutawapa kile ambacho wanahitaji. Manake mashabiki wanahitaji furaha. Basi kuelekea mchezo wa kesho waje, tutawapa hiyo furaha ambayo wanahitaji.